Shilingi ngapi ushakuongwa?
Milioni 5.
Milioni 5 anakupa mwanaume huyo, akaitoa hivi milioni 5.
Cash kabisa. Kabisa.
Neki mambo.
Oh.
Hey, nimeona tatu yako nzuri.
Asante.
Umechora nini? Ni kipepeo.
Kipepeo kimekufa.
Kipepeo kimekufa.
Eh. Artist yangu alikuwa anajifunza.
Ah, okay, ulichora tatu ambaye jamaa alikuwa bado
Hajamaliza yeye, hajamalizia kwa hapo. Inatosha sasa.
inauma lakini
Kwa kweli niliumia sana. Nimekunywa kivanti tatu ndogo.
Keibandi tatu ndogo.
Eh, tatu.
Wakati unachora tatu.
Eh.
Ulishatamani ulishawahi kutamani kuifuta?
Nimejuta sana kuichora.
Kweli?
Kweli siwezi kukuongopea, kwani nisanidanganya?
Ni kwa sababu pia ameikosea au umejuta tu kwa sababu pia unahisi kwamba mbaya?
Nimejuta kuchora kipepeo kwa sababu yani nimeona effects za kutosha sana.
Eh.
So nikipata hela guide yake ni bless, nitafanya namna moja au nyingine nifute.
Ufute.
Yani hata kama ni itanigharimu kwenda dawa wapi popote,
Kuna jamaa anaitwa Holy Star, yupo Dar es Salaam pale uwaga anafuta. Kwa hiyo siku ukihitaji utaniambia, mimi nitakuunganisha naye.
na nitashukuru.
Sawa, anaitwa Holy Star, mdogo wetu kabisa huyo. Sasa wewe mwanamke, hebu niambie kwanza, una uhusiano shoga yangu?
Eh, na uhusiano lakini sijui anahusiana na nini.
Unayo? Una mahusiano ile unajua anahusiana na nini?
Eh, mwanaume wangu ni kivuruge.
Kabisa.
Eh.
Anafanyaje?
Yaani namwambiaga hadi kuna muda aniambie kama ameniacha maana simuelewi.
Anaweza akakaa siku mbili hajakupigia.
Sio siku mbili kidogo hivi.
Eh.
Eh, wewe acha. Mtu anakaa kimya, anambia basi nipe hata taarifa umeniacha nijue.
Anakupigia simu. Eh.
Kunihudumia ananihudumia. Ila sasa anaweza akakupa 200,000.
Anakuhudumia. Eh.
Kwa mfano bwanangu mimi ni tour guide.
Ah, okay. Eh.
Ni Mchaga amechanganya na Mpare. Labda sometimes nasema kwa sababu ya kabila au pare.
Upare wake.
Pare mwingi. Simuelewi.
Hebu niambie, alishakupaga hela lakini?
Yeah, of course.
Alishakupa shilingi ngapi kubwa ambayo ukasema baby wangu mimi?
Sio kubwa lakini yani constant ambayo anapenda kunipa. 250,000, 200,000. Hela ya kawaida laki, na akienda porini huwa ananicheki mwenyewe 50,000 50,000 huwa anapata. Ila it depends nikimtukana huwa namtukanaga kuna muda ananivuruga.
Eh. Ukimtukana? Unamtukana bwana wako?
Namtukana kwa sababu anazingua.
Unaambiaga tusi gani?
Sasa hiyo siri yangu mimi na yeye.
Au kubwa sana?
Amna ya kawaida madogo madogo.
Madogo madogo unatusi na mwanaume, unamtukana mwanaume hapo anasema
Madogo madogo ya kawaida yanazoeleka afu yanazungumzika.
wewe kwani. Haya, hebu share experience kidogo hapa. Mwanaume ambaye ulishawahi kutembea naye akakupa hela nyingi alikupaka shilingi ngapi?
1,000,000.
Milioni 1? Pumbavu zake huyo mshenzi. Milioni nzima umempa mwanamke? Wewe.
Sasa nilikuwa mzazi.
Au ulikuwa mzazi?
Nilikuwa mzazi nyumbani alinitumia ikanieskoti. Kwa sababu kwanza nilibebeshwa mimba nikiwa chuo.
Wewe unasema kuongwa milioni hela ya kawaida.
Kawaida.
Wewe ulishakuongwa shilingi ngapi kubwa?
Zaidi ya milioni.
Shilingi ngapi? Experience mimi nataka, usiniambie zaidi ya milioni, shilingi ngapi?
Siwezi kutaja lakini ishango zaidi ya
Basi siongei na wewe. Shenzi mkubwa. Sema shilingi ngapi ushakuongwa?
milioni 5.
Milioni 5 anakupa. Mwanaume huyo.
Cash kabisa.
Akaitoa hivi milioni 5.
Kabisa.
Kwani hapo nilipelewa kama milioni 4 tu.
Eh?
Kwa sababu kwamba hiyo milioni 1 sio kwamba nilisha ati sijui miezi mitatu yote, no. Ni kitu tuseme kama nilitumia mwezi mmoja. Na tena sio kwamba ilinitosha kwa kila kitu. Maza alikuwa ananisupport sana. Mimi naishi na mama na nalelewa na mama. Kwetu mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Unaishi kwenu?
Hapana, nimepangisha.
Hebu shuka kwanza. Shuka hapo kwanza tukuone. Shuka kwanza.